Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rushaynah binti Rushaynah mwenyewe. Rushaynah bwana, jana aliweza kuposti picha yake moja tu hivi kwenye akaunti yake ya Instagram. Ile nyingine achana na ile official, kuna akaunti pia nyingine ambayo anitumia. Aliweza kuposti bwana picha yake moja hivi makini sana, amevaa shati lake pale la Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Baada ya kuposti picha bwana, unajua watu wana makasiriko sana na huyu mdada. Baada ya kuposti picha yake akaandika tu kwamba Rush ni mmoja tu. Anasema Rush ni mmoja tu, yani kwamba Rushaynah ni mmoja tu. Ukimwona mwingine basi hiyo ni photocopy. Lakini Rushaynah ni mmoja tu, mwingine ni photocopy. Ni photocopy. Sasa baada ya kusema hivyo maoni ya watu wametiririka, watu wana makasiriko kweli na huyu mdada. Yakaja akasema kula bata, wacha kusikiliza ya watu hamnaga star kama Manara. Mwingine pia akaja pia akasema kwamba we naye ni mdangaji tu, kwa sababu kwamba hiyo yote ni kujifanya huna machungu, kumbe amekujaa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Manara alikosea sana kukuweka mtandaoni wewe, alikosea mno. Huyu akaja akasema hawezi shindana na mwanaume, hawezi shindana na mwanaume, tayari kashapotea, alee mtoto wake taratibu na amrudie mzazi mwenzie. Mwingine pia akaja akasema kwamba kapotea wapi toto zuri kama hilo? Bado lipo, haujui kwamba lipo kwa Harmonize. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo mnavyojidanganya hivyo kwamba hatuwezi kushindana na wanaume. Mbona ligi zinachezwa na mnashindwa, alafu huwezi jua kwa nini ameachana naye. Sote hatujui, kwa hiyo tuwaachie wao wenyewe, maana tunaweza kuongea mengi alafu kesho wakarudiana, aibu ikaturudia sisi wenyewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndiye aliyefanya makosa makubwa kuwa naye yule. Sina shaka kwa sasa anajiona yupo huru sana Rushaynah. So hapa naona watu wanajaribu kuongea mambo mazito, wanabishana wao kwa wao. Mesa kwamba mshukuru sana Manara amekufanya sivyo nafahamika, pumbavu zako wewe. Do. Mwingine akaja akasema kwamba una muhaho kama umeunguliwa na nyumba. Mwingine akaja akasema wewe mbona kama mwana. Anasema kwamba wewe mbona kama mwanamke mdangaji, mara Konde mara Wasafi, eleweka basi. Kwa sasa kwamba hapo kwenyewe kajaribu kujieleza mpaka umejua kama yupo na kwamba hapo kwenyewe kajaribu kujieleza mpaka umejua kama yupo na Konde na Wasafi. Dada anachezea kote kote, hanaga mbambamba. Kwa sasa kwamba Rushaynah ni mmoja tu, hao wengine wote ni wakina na. Mwingine akaja akasema kwamba unatapatapa wewe. Anasema Manara akasema hufai, utahangaika sana na hii dunia. Kwamba bwana Manara amesema Rushaynah hafai na atahangaika sana, atahangaika mno na dunia. Mwingine pia akaja akasema bila ya Bugatti tusinge kujua wewe. Mwingine akaja akasema ulitaka wawe wangapi? Jina baya, roho mbaya na sura mbaya. Mwingine akaja akasema kwamba mara Konde mara Wasafi, upo wapi? Mbona ueleweki kama sigara kali? Mwingine pia akaja akasema kwamba mwe huna hata aibu. Anasema kwamba kama huna hata aibu. Anasema mwanamke ujiheshimu kama Robina, umepoza hilo, kuku wa kienyeji afugiki uzunguni. Mwingine akaja akasema kila kiposti amuongei maneno mazuri, ni kuongea vitu vya ukakasi tu. Sijui mkoje, mi ndio maana niliukataa uraia wa nchi yangu tangu nina miaka 14. Anasema hii ndo sababu watu mnanukusi sana ise, mijitu mna roho mbaya kama nini. Aise. By the way, haya maneno yote watu wanaoyazungumza ni kwa sababu ya Manara aliyoyaongeaga yale. Manara yeye alisemaga hivi.
Habari.
Tu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako, lakini ile comment hukuwa na sababu. Na shida yako kubwa, unapenda fun, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi kwenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha hata Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwamba nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si block kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.